Kwa majina naitwa Juma Ibrahimu, ama kwa jina langu la umaarufu naitwa Ostaz Juma na Musoma. Kwa mambo ambayo naona yanaendelea mitandaoni kuhusu serikali ya Tanzania na ya Kenya ama wananchi, mimi naomba nizungumze kitu kimoja jamani. Kwa Wakenya najua mmetushinda teknoloji. Kwa haya mambo yanayoendelea IE, ni IE au ni AI? Naomba jamani tafadhali, kwa mambo yanayoendelea kati ya Tanzania na Kenya, kama kumtukana rais wetu, kumzungumzia rais wetu vibaya, mimi nawaombeni radhi kwa Wakenya. Najua mmetushinda mambo mengi ya kiteknoloji. Naombeni radhi kwa rais wetu, naomba tafadhali tusiendelee huko, kwa sababu sisi ni majirani na ni marafiki, tumekaa Kenya, tumekuwa wamoja. Kwa hiyo hili jambo la kudhalilisha viongozi, kusema kweli, kwa sisi wa Tanzania hatuna hiyo tabia ya kumtukana rais wetu ama kumzungumza vibaya rais wetu, kwa sababu ndio kiongozi wetu, ndio rais wetu. Kwa nawaombeni wa Kenya tafadhali, hapa tulipofikia tuseme basi. Na pia kwa upande mwingine, viongozi kama wabunge ambao wanazungumza bungeni Tanzania, kuzungumza moja kwa moja tu, si wa Kenya, si na nini. Unajua wa Kenya huku jamani, huku wa Kenya wamedata, kwa sababu wa Kenya huku kwao wako free kuzungumza chochote. Kwa hiyo wabunge tuangalie jamani, tusitie ile kupublish kitu jambo likazidi kuwa baya, rais wetu anadhalilishwa kwa sababu nyinyi mwazungumza bungeni. Sio kwamba ukiwa bungeni ndio kila kitu useme waseme, waweza ukaona kama watetea ama wamtetea rais, kumbe ndio unasababisha rais wetu kudhalilishwa. Naombeni wabunge tafadhali, Wakenya sisi tunawajua, Wakenya sisi tumekaa nao, tunawajua vizuri Wakenya. Kenya huku anaweza akatukanwa rais wao akafanywa chochote kile na hakuna chenye atafanywa. Je, itakuwa sisi kama Kenya, Wakenya wenyewe, Wakenya wananchi kwao imeshindikana, sisi wa Tanzania tutaweza kuwaadabisha Wakenya kweli? Tutaweza kuambia Wakenya katusikiliza? Naombeni jamani, bungeni huko Tanzania tuangalie wakati mwafaka jamani. Narudi kusema mimi si msemaji wa serikali na si kwamba nimetumwa na serikali. Nasema mimi kama mimi Mtanzania mzalendo Mwafrika wa East Africa, naombeni jamani wa Kenya, si ni majirani, naombeni tafadhali, rais wetu tumheshimu. Hatuko tayari kuendelea kuona rais wetu akidhalilishwa ama akitukanwa ama akiambiwa maneno mabaya. Kama mnahisi kuna lolote limefanyika ni baya, tuombeni radhi tafadhali.
Lakini sasa hizi hasira kidogo wenzetu wa Tanzania ambazo mumeeneza hasira sana. You people are very angry.
Vitoto vidogo hata kunyonya havijamaliza.
Kila nyumba iko na watoto, na watoto ya leo sio wale wa wakati wetu, askofu.
Ilikuwa niende maandamano, vijana wakasema hiyo maandamano ni GNGZ kingani sijui.
Mpaka tunajiuliza ama kuna kitu kingine, because you know sometimes unaweza kuona mtu amekasirika, amekasirika, amevunja vikombe, amevunja sahani, anapiga ukuta, anapiga ngumi pa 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 pa, anapiga mpaka anajigongesha ukuta, unasema ai, hii hasira yote ni kwa sababu nilimnyima sausage moja.
People are being deported from our neighboring county. So therefore, Honorable Speaker, for us to have a situation where people cannot be allowed to move freely in the community is something that we must call out.
Tunaomba radhi, haya mambo yaishie hapa jamani, tusiendelee kumtukana rais wetu, na kama tunavyomheshimu rais wenu, Rais Ruto tunamheshimu, tunampenda, basi pia hivyo hivyo rais wetu basi mumheshimu,
Activism in itself, Honorable Speaker, is not a crime. I know Tanzanian law, there's no law that says activism is a crime.
Tumevumilia majirani.
Tena nyie mmekutana na polisi ambao hawa sisi tunashinda nao kila siku, yaani ambao wamezoeazoea kidogo mambo ya uraia. Tuna wengine wanafanana na miti na udongo.
Hapa Kenya sisi hatutishiwi.
msimfikishe maneno mabaya tafadhali. Naombeni kwa hilo jamani wa Kenya, please, nawaombeni kwa hilo. Mimi Ustaz Juma sijatumwa na serikali na si kwamba ni msemaji wa serikali, ila naombeni radhi tu kwa hilo tu kwamba rais wetu aheshimike tafadhali.
Wanaichukua AI, wanaenda kuleta michezo ya ajabu, wanachora mapicha si mazuri.
Wabunge wa Tanzania kuzungumza maneno ya ukali kuhusu wananchi wa Kenya, maana hao wanaotukana sio kwamba ni serikali ndio inatukana, ni wananchi tu. Wananchi wa huku wamedata jamani. Umeona wamehaki WhatsApp, akaunti za WhatsApp za wabunge, wana haki kila kitu. Mtasababisha mambo kuwa ni mabaya zaidi. Tafadhali, kama wabunge, na mnafahamu kwamba kuna msemaji wa serikali, we mbunge, kuna msemaji wa serikali, na huyu anayesema si msemaji wa serikali, ni mbunge tu, ni wazo lake. Pia tusilichukulie jamani wa Kenya, please.
Naombeni, tunamheshimu Martha Karua, tunamheshimu, tunampenda, ni mtu ambaye amepigania sana Kenya na mnamheshimu, najua mnampenda kwa sababu ana mchango mkubwa sana katika serikali ya nchi ya Kenya na Afrika pia. Kwa hiyo kama mnahisi kuna chochote kile tumefanya, tunaombeni tafadhali mambo haya yasiendelee, ili mradi tu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kipenzi chetu, rais wetu, mlezi wetu, ili aheshimike tafadhali. Naombeni Wakenya jamani, Wakenya nawaomba tena kwa mara nyingine, rais wetu tafadhali, rais wetu tunampenda, msimtukane, msimdhalilishe, msimfanye kitu. Naombeni tafadhali, kama kweli nyinyi wa East Africa, wa Afrika, naombeni turudi katika maadili yetu ya Kiafrika
If you look at my passport, Honorable Speaker, I have the blue passport. It says East Africa Community. I was deeply embarrassed, Honorable Speaker, that at a time when people are being deported from our neighboring country.
tafadhali. Sina mengi, hayo ndio ninayosema mimi Ostaz Juma Namsoma, nikiwa kama Mtanzania mzalendo.
Let's watch this video so that I have some one or two things to tell you. Let's watch this video.
Naam, mpenzi mtazamaji, leo tuko katika nchi ya Tanzania ambapo tutaweza kuhoji mmoja wa wabunge wa Tanzania. Waweza jitambulisha na useme maoni?
Tunawazidi siasa, tunawazidi akili, tunawazidi kila kitu, na wala swala la Kiingereza sisi sio.
Naam, asante sana. Mpiga picha waweza kuja tuweze kupata suluhu pale na mwanawe pale hivyo. Tuweza kutaka kupata maoni kutoka kwa Suluhu na mwanawe pale. Na wanasema hawana maoni, wanaogopa Wakenya. Kwako studioni.
Kwa Wakenya, najua mmetushinda teknoloji. Kwa haya mambo yanayoendelea IE, ni IE au ni AI?
Tabia mbaya ambayo watu wanaichukua AI, wanaenda kuleta michezo ya ajabu, wanachora mapicha si mazuri.
Hapa Kenya, mtu wa PP1 ndio mtu wa university huko TZ. Mtu wa PP1. Na kesho Oscar Sudi anakuja huko kuwafundisha. Huyo ndio mtu mjinga wa Kenya mwisho. Huyo ndiye atakuja huko kuwafundisha. Degree yenye Oscar Sudi ako nayo huko ni ma masters. So tutampeleka huko afundishe nini? Watanzania lazima mtuheshimu. Lazima mtuheshimu. Kwanza nyinyi, mimi nashangaa maviwete wanatoka huko Tanzania, wanafikanga hapa Kenya aje kama wana mguu. Yaani kiwete amekubali atembee kutoka Tanzania hadi Kenya ili aishi tu Kenya, kwa sababu hapa kuna freedom.
Nimeona kuna mwenendo, trendi, mtiririko ya wanaharakati kutoka Kenya.
Naomba jamani, tafadhali, kwa mambo yanayoendelea kati ya Tanzania na Kenya, kama kumtukana rais wetu, kumzungumzia rais wetu vibaya, mimi nawaombeni radhi kwa Wakenya. Najua mmetushinda mambo mengi ya kiteknoloji. Naombeni radhi kwa rais wetu, naomba tafadhali tusiendelee huko, kwa sababu sisi ni majirani na ni marafiki, tumekaa Kenya, tumekuwa wamoja. Kwa hiyo hili jambo la kudhalilisha viongozi, kusema kweli, kwa sisi wa Tanzania hatuna hiyo tabia ya kumtukana rais wetu ama kumzungumza vibaya rais wetu, kwa sababu ndio kiongozi wetu, ndio rais wetu. Kwa nawaombeni wa Kenya tafadhali, hapa tulipofikia tuseme basi. Na pia kwa upande mwingine, viongozi kama wabunge ambao wanazungumza bungeni Tanzania, kuzungumza moja kwa moja tu, si wa Kenya, si na nini. Unajua Wakenya huku jamani, huku Wakenya wamedata, kwa sababu Wakenya huku kwao wako free kuzungumza chochote. Kwa hiyo wabunge tuangalie jamani, tusitie ile kupublish kitu jambo likazidi kuwa baya, rais wetu anadhalilishwa kwa sababu nyinyi mwazungumza bungeni.